Bwana, mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop Zone? Karibu kwenye video ya leo ambapo tutazungumzia kuhusu domain ni nini na ni kwa nini muhimu kwenye tovuti yako. Ikiwa wewe ni mpya kwenye ulimwengu wa teknolojia na mambo ya mitandao kwa maana ya usajili wa domain pamoja na vitu vyovyote vinavyohusiana na domain, hapa nitaweza kuelezea kiurahisi kabisa na wewe utaweza kuelewa. Kaa tayari kwa kujifunza, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, naamini mpaka video hii inaisha utakuwa umeweza kuelewa.
Ili uweze kuwa mwanafamilia wa Sam Shop Zone, bonyeza alama ya subscribe kisha ubonyeza alama kengele ili kuweza kupata taarifa zetu pale tunapozi upload. Pia unaweza kulike, kushare kwa watu wengine, na kama una swali unaweza kudondosha hapo kwenye sehemu ya comment.
Kwanza kabisa, ili kusudi uweze kutumia domain lazima ujue domain ni nini. Yaani domain ni jina la kipekee linalotumika kutambulisha tovuti kwenye mtandao, sawa? Yaani ifikirie domain kama namba ya nyumba, yani ambayo mtu ukiambiwa nyumba namba fulani utaenda kuhesabu nyumba ile pale, unafanyaje? Unafika sehemu unayoenda. Lakini hii domain bwana yenyewe ina vipengele viwili. Domain ina vipengele viwili. Ngoja nizungumzie uione domain imekaaje alafu uweze kujua hivi vipengele. Domain ukisema samshopzone.com, ile ni domain, ndio domain ambayo inatambulisha website husika. Hivi vipengele vya domain viko wapi? Kuna kipengele cha kwanza kinaitwa ni jina la domain, na kipengele cha pili kinaitwa kiendelezi cha domain kama sijaikosea kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza inaitwa ni domain extension. Sawa? Lakini hiyo ya kwanza kwa Kiingereza inaitwa ni domain name. Sasa unaposema samshopzone.com, ile samshopzone ni domain name, lakini ile .com ni domain extension ambayo kwa Kiswahili tunasema ni kiendelezi, ni kiendelezi cha domain. Sijui kama nimekipatia, maana Kiswahili ni kigumu kidogo. Lakini pia unatakiwa utambue kwamba domain zina aina. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za domain, na unapozijua hizi aina za domain ndipo utaweza kujua wewe unayotakiwa kutumia ni ipi, ni ipi inayokufaa. Kuna top level domain ambazo hizi ni kama .com, .org na .net. Lakini kuna country code domain, yani domain ambazo zinatambulisha nchi. Hii ni kwa mfano wa Kenya wana .k, sawa. Lakini kuna Tanzania ambazo ni .tz, sawa. Lakini kuna vitu vinaitwa ni subdomain, sawa. Kuna subdomain kwenye hizi aina za domain ambazo hizi ni vipengele vinavyoongezwa kabla ya jina, sawa, kabla ya jina la domain, yani domain name, ile domain kuu. Kama vile ukisikia unaweza kukuta info.samshopzone.com. Sasa ile info ile ni sub domain, kwa maana ya kwamba inaanza kabla ya nini? Kabla ya ile domain. Lakini nyingine hiyo unakuta ipo sio tu kabla, unakuta ipo katikati ya domain name na domain extension. Kwa mfano kuna zile website za Tanzania, labda unaweza kukuta, labda tuzungumzie TCRA ni tcra.go.tz. Sasa ile go ni nini? Ile ni subdomain. Alafu ile .tz ndo country code domain. Hiyo ndio aina za domain ndivyo zinavyokuwa hivyo, sawa. Sasa kitu kingine ambacho tunaenda kuangalia kwamba domain inafanyaje kazi. Wakati unapoandika au kutype jina la domain name, jina la domain ambayo ni domain name kwenye kivinjari chako, kwa maana ya simu, kompyuta ama tablet, ukiandika mfumo wa DNS, yani inaitwa ni domain name system, inasaidia kubadilisha jina la domain kuwa anwani ya IP, yani inaibadilisha kuwa anwani ya IP, sawa. Na hii inaruhusu device yako ile kuweza kuungana na server husika kuonyesha tovuti. Sijui kama ninaeleweka kwamba unapoandika ni kwamba ile kuna kitu kinaitwa DNS, ni kwamba ni domain name system. Kwa hiyo ule mfumo ndio unakwenda kubadilisha domain name kuwa IP ili kusudi iweze kuiunganisha na server na uweze kuona kile ambacho unakitafuta. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Lakini kuwa na domain yako mwenyewe kuna faida nyingi, ambayo hii kwanza inatoa uaminifu na utaalamu wa tovuti yako, kwamba tovuti yako inakuwa inaaminika. Lakini pia inakupa utambulisho wa kipekee kwenye mtandao, kwa maana hiyo domain yako inakuwa ni ya kipekee kwa sababu domain haziwezi kufanana.
Ukisema samshopzone.com itakuwa ni moja, haiwezi kuwepo nyingine. Lakini hii tunasema inawezesha pia kusaidia kuboresha nafasi ya tovuti yako kwenye matokeo ya utafutaji, kwa maana ya kwenye search engine pale. Mtu ni kama ni samshopzone.com, kwa hiyo mtu akija tu akiandika Sam Shop Zone itakuja kwenye zile report nani zile nini zile website zitakazotokea pale, miongoni mwa zile za kwanza ya kwangu pia itakuwemo, kwa sababu ina domain, tofauti na kama ingekuwa haina domain, na maana zingeweza kuonekana tu nyingine. Lakini pia ili kuwa na domain yako mwenyewe unahitaji kuisajili kupitia msajili wa domain. Ni makampuni ambayo yanafanya kazi ya kusajili domain. Sawa. Yapo makampuni mbalimbali, kama kuna kampuni kama Namecheap, kuna GoDaddy au Google Domains. Sawa, unalipia ada ya usajili na unahitaji kusasisha kila mwaka, kwa maana ya ku renew kila mwaka ili kudumisha umiliki wa domain yako. Kwa hiyo unapokuwa unalipia mwanzoni, makampuni mengi ni kwamba mwanzoni huwa yana bei kidogo ambayo ni ndogo ukilinganisha na miaka inayofuata, na hii domain huwa inalipiwa kwa kila mwaka. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuielewa domain. Domain ni kitu cha muhimu sana katika website. Website bila domain kwa kweli naweza nikasema ni kama mtu ambaye hana jina. Sawa? Ni kama mtu ambaye hana jina, hatambuliki, utambuliki popote, kwa sababu domain ndiyo inayotambulisha website yako. Sasa katika video ijayo nitakuja kukupa makampuni 10 yenye ubora na yanayoaminika kwa kutoa domain, ili kusudi unaweza kuchagua wewe kwamba ni kampuni gani ambayo utaweza kusajili ile domain yako. Kufikia hapo niseme sina la ziada, tukutane katika video ijayo. Mimi naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Cha msingi kumbuka kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia na uwe wa kwanza pale tunapo upload video zetu. Asante.